Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala nuril yaqin. Sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya hii ya Ilemela, Sheikh Abdul Wahid bin Juma, Mheshimiwa wetu wa wilaya ya Nyamagana, Sheikh Athmani Ramadhani Laki, Mheshimiwa mgeni wetu mtukufu Sheikh Muharram Rashid Msiwanda, Mheshimiwa Sheikh wa kata hii ya Kirumba, Sheikh Sururu Salim Mihele. Kwa sababu ya muda, naomba mridhie iwe imetosha ule mnyororo wa itifaki niishie hapo, lakini tumetambua wale wote ambao mmeungana nasi mmehudhuria katika hafla hii tukufu kwa taasisi zenu, kwa majina yenu, kwa nafasi zenu. Na nimshukuru sana kaka yangu Sheikh Bashir kutoka Shinyanga, ilikuwa maulidi ya pili katika mkoa wa Mwanza na Kawia. Waheshimiwa na baba na mama, kwa maeneo ya Kirumba nathubutu kusema Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi niliyopewa niseme kidogo na nimkaribishe mgeni, lakini niliona nisiseme. Hamu kubwa ya sote hapa ni kwa Sheikh Muharram. Tuna hamu kubwa na wewe, mahaba yetu kwako hatusemi, Mungu ndiye anayejua. Lakini nikuombe uridhie kwa unyenyekevu, Sheikh wa kata hii asimame atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini nikuombe uridhie kwa unyenyekevu mkubwa, Sheikh wa wilaya hii ya Ilemela, maanake hata pale kwenye mshuka kuwa nzuri, nikaogopa sije akasema bwana haurudi. Sheikh Abdulwahid, simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi hupenda kuwasharifisha baadhi ya viongozi, lakini leo nasitisha kwa dhurufu ya muda, lakini naomba niseme mbele yako. Kwanza, hadhara zetu za kanda ya Ziwa, hii ndio mila yake. Wewe unajua tulikuwa tunakaa hapa mpaka saa 10. Leo baada ya kujirekebisha sisi viongozi tumeamua kwa miaka 3 sasa, tumeamua maulidi zetu zinaanza saa 3 kamili. Utaona hapa kwa taarifa tayari wamezungumza mashehe takriban wanne. Hapa zimesoma kasida takriban 4 tena bila fujo. Hapa imesoma milango 7. Kwa hiyo kuonyesha kwamba tumefanya kazi kubwa ya kutaka na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashehe waliowakilisha hapa wamefanya kazi nzuri. Labda niwaambie kwa ujumla, yapo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba majalasa inda al-alim sa'atayn, japokuwa unaweza ukaambiwa hadithi dhaifu, lakini wenye lugha hiyo ishakuonyesha kwa mambo. Kwa hiyo sisi huwa wanafurahi watu wa Madina wanakuuliza ndio dhaifu ya Mtume. Sasa ya Mtume, sasa kama ya Mtume sisi tunapata, alafu tutakutania kwa Masaa mawili ni ibada. Tunaitakidi kula naye matonge mawili ni ibada. Tunaamini kumsikiliza japo kalima mbili ni ibada. Na kwenye yale maelezo marefu mwisho kule anasema atakayeweza kuyapata hayo, ukifanikiwa kukaa na mwanazuoni japo masaa mawili au kala naye tonge mbili au katembea naye hatua mbili, unaahidiwa Mwenyezi Mungu atakulipa janna mara mbili, na kila janna itakuwa ni ukubwa wako wa dunia mara mbili. Sasa kwa watu tunayofanya haya tulionayo, tumebahatika mwenyewe pia mabua basi wale chukua pepo sawa dunia hii, jamani, nimekosa nini? Kwa hiyo sisi ratiba zetu za maulidi tuko kwenye kiwango kizuri, na nitumie nafasi hii mbele yako kuwapongeza vijana wa Mu'min Kabuhoro, wamefanya kazi kubwa, si kwa ajili ya kama mimi ni miongoni mwa watu hapa, lakini nimeona mabadiliko makubwa. Muumini Kabuhoro ndio watu pekee wanalea vizazi na wanaviambukiza. Nimeona kelele zetu zilizokuwa tunapiga watu wasiende maulidini na jinsi na tracksuit, nimeona mabadiliko makubwa makubwa. Vijana wote wa Muumini Kabuhoro ni sana kanga. Lakini mpongeze mratibu ndugu yetu Bwana Almasi kwa namna anavyosimamia hili jambo bila kutafuta vurugu katika mji. Mwenyezi Mungu ambariki. Anajitahidi kuhakikisha maulidi haya yanahudhuriwa na watu wote. Kwa mimi naomba nimpongeze sana. Kwa niseme tu kwamba Sheikh Muharram, Mwanza ni yako. Nakumbuka Salman al-Farisi alikwishapewa Ahlul Bait na Mtume. Sasa mimi ndio shehe wa mkoa kwa sasa, kama itakuridhia nakupa kibali cha kuishi Mwanza. Kwa tunafurahika sana na ujio wako, na kwa hakika unapokuja unatibu, unatusaidia na mawaidha yako huishi mwaka mzima. Na nataka niwaambie ndugu zangu, katika mashehe ambao tulionao Tanzania, miongoni mwa mashehe ambao nitumie lugha hii nguli, miongoni mwao Sheikh Muharram Simbani. Na masikitiko ni watu wa tarika. Watu wa tarika nikianzia kwa mashehe baadhi yao na waumini wenzetu walio upande ule, najua Kigoma mnawajua. Akija mwanazuoni wao kwenye magrupu hatukomi, utasikia katiba za mihadhara, atakuwa msikiti huu, atakuwa msikiti huu, atakuwa msikiti huu. Lakini sisi wanazuoni wetu wakubwa wa tarika wanaweza wakaja hapa tunafanya kama hatujui. Nikupe taarifa, leo nilijiandaa vizuri kupokea na ilikuwa uswalie Masjid Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana pale Mbugani BAKWATA mkoa, lakini kwa kadari za Mwenyezi Mungu yakatokea yaliyotokea, lakini tumekupata kwa wakati, na hapa ndio kwenye kilele cha Maulidi. Hapa ndio kwenye kilele cha Maulidi. Kwa hiyo nikuombe wala usitupunguzie, usisimame wasema watu wamechoka. Kwa taarifa kwamba tumeshasoma mbele yako sasa, tunasikiliza hotuba yako, na baada ya kusikiliza bila shaka itakuwa mambo ya shukrani na dua na mchele. Mimi naamini mchele huko Kabuhoro, mchele. Kwa hiyo shekhe, kwa unyenyekevu mkubwa nikuombe sasa na niwatahadharishe, tungependa hivi tulivyokaa ndivyo tuendelee kukaa kwa utulivu, lakini tuendelee wale wenye simu zao kuzitoa na kurekodi, lakini tuendelee kuacha kuzungumza ili tumpe nafasi mgeni wetu. Tunajua amechoka, taarifa nilionayo amekesha kwenye maulidi zaidi ya 3 mfululizo. Hata leo alikuwa kwenye shughuli, anatoka airport anakuja hapa, utaona mapenzi yake kwetu ni makubwa sana. Baada ya kusema haya, na waombeni sana, na mwisho shekhe, tunakuomba uridhie mwisho wa hotuba yako tuendelee kuiombea nchi yetu amani na utulivu. Kazi hii kubwa unaifanya sana, lakini tumuombee mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri na makubwa anayofanya katika nchi. Kwa hiyo nikuombe sasa, waumini waliotoka sehemu mbalimbali, wakiwemo waliotoka kwenye shina la maulidi haya, Muumini kule Kigoma, wako hapa na tumepokea salamu za Sheikh wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Mgulwa, na ilikuwa ahudhurie, lakini ametuahidi mwakani tunamkaribisha sana na tunampenda. Lakini wako wa Shinyanga, wa Mara na maeneo mengine. Kwa hiyo nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, waumini wote bila shaka kwa muda huu wako tayari kukusikiliza. Karibu tafadhali.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.